Ya Magharibi A. Mtu mmoja aliyetambulika kwa jina la Kauthar Ashrak, mkazi wa Kisima Mbaazi, amejeruhiwa vibaya baada ya kuunguzwa moto na mtu asiyejulikana nyumbani kwake. Kwa mujibu wa taarifa ya mama huyo, amechoma moto majira ya saa 12 za asubuhi mara baada ya kumfungulia mlango mtu huyo aliyemwagia mafuta ya taa na kumchoma moto kwa kibiriti. Tupate taarifa zaidi kutoka kwa Mwanaheri Maulid.
Naumia.
Kufuatia hali hiyo, mama huyo amepata maumivu makali mwilini, hali iliyomlazimu kusafirishwa jijini Dar es Salaam kwa matibabu zaidi. Akisimulia mkasa huo katika uwanja wa kimataifa wa Zanzibar, Bi Kauthar, kabla ya kukutwa na mkasa huo, alikuwa anawatayarisha wanawe kwa ajili ya kwenda skuli, huku akisimulia sababu anayohisi imechangia kufanyiwa ukatili huo.
Nilikuwa nina ugomvi na mpangaji wangu Jumapili saa 12 jioni, Jumapili leo juzi alikuja kunitukana kwangu, akanitukana akaniambia fisadi mkubwa, mshenzi mkubwa we.
Mama mdogo wa majeruhi huyo, Msimu Mwalimu, na waliosimamia safari hiyo wameiomba serikali kuchukua hatua kali dhidi ya watu wanaotenda vitendo vya ukatili kama hivyo, kwani havikubaliki katika jamii.
Lakini mwenyewe anaposema kuna mtu kaja kumwagia mafuta taa kwenye kumwagia, alafu kisha kamwashia kibiriti ndo kamwasha, alafu akakimbia. Bahati mumewe yuko chumba cha pili, ndo akatoka mumewe akamkamata akamwagia maji ili vile huyo mtu kakimbia. Yeye mwenyewe anasema anamjua, lakini kwa jina hamjui, anakuja nyumba ya jirani.
Mkuu wa kitengo cha dharura cha hospitali ya Al Rahma, Dr. Fahad Nasor, amesema walimpatia huduma ya awali ambapo familia yake waliamua asafirishwe Dar es Salaam kwa matibabu zaidi.
Baada ya saa 12:30 asubuhi tulimpokea huyu mgonjwa wa kike takriban miaka 28 akiwa na maumivu makali na majeraha ya kuungua sehemu mbalimbali katika mwili, hasa sehemu za kifua, tumbo, sehemu za mapaja na mikono yake. Kwa huduma ya kwanza tulimpatia dawa za kupunguza maumivu, tulimchoma sindano, pia tukampa dripu ili kurudisha maji aliyopoteza kutokana na majeraha aliyoungua.
Nikiripoti mimi Mwanaheri Maulid, ZBC,